Sura.
Huu mwaka amesema mtamkoma.
Wewe uliona ameenda kwenye show ya nani pale?
Chris Brown.
Ulikiona pale kama kweli wewe mdadisi. Mwambie naomba picha.
Chris mtu mkubwa sana.
Mwambino, unaomba picha Mwambino. Ah, sio kweli. Yaani bwana kae kwenye kiti lile bia mimi nipite hivi.
Chris Brown yule. Role model wake ujue.
Yule modo wake nani?
Diamond.
Alafu yasikiza, acha kuchanganya maji na togwa wewe. Wewe vipi? Yaani mambo ya Chris Brown na Mwambino wapi na wapi? Alimwambia collab tu ampe milioni 700, kapita hivi. Hapo hamna video. Milioni 700 tu collab na yule mjinga jeuri, yaani milioni 700 tu collab. Video bado. Sasa mfilisi Mwambino wetu hapa mjini Astambe. Bora ulivyobaki hivyo jamaa yangu, tutambie hivyo. Hawa watu wakitaka kufilisi kumbe mapema.
Ila yeye mnaweza kutoa.
Nani? Na hata mimi mwenyewe na siwezi kumwambia tu milioni 700 mpe Chris Brown. Yeye amekuwa nani? Yeye mpuuzi ni? Tutapiga show na Burna Boy, Wizkid, watakuja wenyewe. Kwa sababu ukipiga show na Bana, yani ukipiga collab na Burna Boy kina Wizkid kina Davido hao, wala wanakuja wenyewe. Wala wewe watafuta.
Na video mbona ameua fresh tu.
Wapi? Yo Davido anakumfanisha na wasanii wetu hapa. Oya, sikiliza hizo Marekani hizo. Wa Nigeria muziki wao watakuwa kufuatana na Marekani sasa hivi. Umeelewa sijui? Na ndio tayari wameshafanikiwa. Wa Marekani wanaomba collab na wa Nigeria. Dunia mzima sasa hivi wanasikiza Nigeria wanachokifanya. Tofauti na zamani, dunia mzima wanasikiza Marekani wanachokifanya. Kwa hiyo muziki umebadilika ndugu yangu. Kama muziki wa Marekani umemezwa na Nigeria. Mwambie ni nani? Usimezwe na watoto wengi wanajua muziki hapa ndani. Akina Marioo, akina Harmonize, akina Rayvanny.
Watu wengi hawakulalamika Diamond kwenda kumshangaa Chris Brown, ila walishangaa sana tiketi aliyokata, wanasema amekata tiketi loko.
Unaona amekaa chini pale, wanaume amekaa juu. Amekaa juu kabisa kule, anaona chini kama kuku vile. Baba, chukua hii. Ukipata tamba mchini hapa hapa. Nchi za watu jamaa wangu kuna wanaume. Na hao wanaume huko wanaonekana wachumba tu. Wewe toke hapo katambe mbele. Huyo Chris Brown kule mbele anaonekana mchumba tu. Kwa wanaume wenye vyao. Na yeye wala akanyagi hizo sehemu. Sio unanielewa? Yeye ameenda pale sijui hata VIP pale sijui ameenda tiketi ya kawaida tu pale.
Ameenda kujifunza sasa. Ameenda kujifunza.
Kujifunza nini? Cha kujifunza hapa ni zaidi kujizalilisha tu. Mbosso amekula za uso Marekani. Wewe nao umekula za uso. Zuchu naye kala za uso kule. Sema jamaa yangu na mwenyaga huruma sana. Endelea jamaa yangu. Kuna mpia nyingine? Mimi naona kama ile. Mbosso Marekani kasa za uso anasema amepata ajali. Hivi wewe Marekani unapata ajali? Askari unapiga nao picha. Wewe umepata ajali Marekani, askari unapiga nao picha, mpuuzi nini wewe? Askari gani wa Marekani wewe upate ajali upige naye picha? Wanafika sana Marekani kama askari wetu. Ha?
Kwa mfano
Ajali gani ulioipata wewe Marekani, gari imeumia vile, afu askari uko pale unapiga nao picha unasema nimepata ajali Marekani, nimepata ajali Marekani, nimepata ajali.
ilitoka tairi.
Wewe bwana ushachezea za uso, pita hivi. Zuchu kashachezea za uso, pita hivi. Ndio maana nilimshauri Mwambino, hawa watu angewacha kwanza Afrika Mashariki, West West, Asia Asia, ndio wapeleke huko. Marekani akasikia, yani Marekani, yani mzungu acheze shetani kapita. Ah, shetani amepita, si ndio? Ah, tuimbishane hapa hapa jamangu. Hapa tutaruka mpaka juu ya mbingu. Sio Marekani. Marekani hawezi kukuelewa. Slang kidogo, Kiswahili kidogo, slang kidogo, Kiswahili kidogo ndio utaeleweka. Kwa sababu sina Afrika kule nao wanaishi. Sasa unaimba Kiswahili kuna Afrika wengine kule Kiswahili hawajui. Hawa Nigeria wanajaza viwanja wa Nigeria dunia mzima wapo kama Brazil. Alafu lugha yao inasikika. Sio unanielewa? Si tuimbe hivi hivi.
Tukutane Moshi baadaye.
Tuimbe hivi Zuena Zuena. Maana sijui nini, sijui Single Daddy, sijui. Maana sijui ya. Hapa hapa tusumbuane. Mbele huko tuachie wenyewe. Sisi bado. Na Harmonize aliongea hapa mara mwisho. Sawa?
Sasa inabidi uende ukajaribu kama hivyo unajifunza.
Na ndio maana Harmonize aliwashauri mara mwisho akamwona mjinga. Harmonize aliongea hivi. Wasanii wenzangu, huko tunakojilinganisha na wenzetu huko sisi bado. Tunataka tutoe ngoma zinazoeleweka. Na muziki wetu ulivyofika huko tutafika tu. Tusipende kuforce.
Sasa mbona yeye atoi hizo ngoma zinazoleweka kipindi anawashauri wenzake?
Wewe vipi wewe?
Kwa sababu nakumbuka Harmonize naye alienda Marekani na Ibra, baadaye akamrudisha Ibra akabakia peke yake na Mjerumani kule.
Kwani ngoma za Harmonize zinasikika wapi? Nenda Nigeria hapo. Hii naona ya Msingo hii. Producer wa kwanza Nigeria anapiga ngoma ya Msingo, wewe unafahamu? Yaani producer mkubwa Nigeria.
Nazungumzia Marekani.
Nigeria ni wapi jamangu? Nigeria mbele hiyo. Wewe ukishafanya kazi na Wizkid unajua kabisa Chris Brown huyu anakuja. Wewe vipi? Sasa wewe unataka uende moja kwa moja Chris Brown wakati Wizkid umemwacha utapiga vipi?
Ila Mondi si ana collab na Wizkid.
Eh?
Si ana collab na Wizkid Mondi.
Iko wapi?
Walienda kushoot Zanzibar kule, kwa nakumbuka watu walijaa chini.
Wewe ndio ulishoot. Wewe ndio ulishoot.
Walikuwa wanatuonyesha vipande vya video.
Haja kumletea sifa huyo.
Alipokuja Wasafi Festival.
Bana wewe ana nyimbo na Wizkid na ana hiyo hela. Tatizo lake roho kubwa. Ndio maana wenzake anamletea roho kubwa. Mbona Harmonize underground tu akaenda kupiga show na bana? Na ile ngoma sio ya Harmonize, na ile ngoma sio ya timu. Kipindi kile wa live, yani Wasafi mkataba wao unaongea hivi. 100%, 60% ya Mwambino, 40 ya kwako. Na kila baada ya mwaka mmoja nyimbo zako ni hizi mbili. Harmonize akasema sawa, akajichanga kwa sababu aliona ndani humu kashamaliza. Akajichanga, akamtaka bana. Bana kaitika. Na wewe Mwambino kaa ndani. Ile ngoma ilikuwa kwake na ndio maana mpaka kuna ile na Kwangwaru. Unaona Kwangwaru? Kwangwaru unajua collab kutoka kwa nani mule ndani? Unakumbuka nilikwambia Davido. Ya Davido alikuwa Spain. Sawa bana. Akamwambia nenda TZ dogo, mimi nikitoka huku nitakuja kuingiza sauti tutapita hivi. Baba, Harmonize amekuja hapa ameonyesha mdundo Mwambino, Mwambino anambia wewe sikiliza wewe mimi napita afu nakanyaga humu. Huyu mbona mchumba tu. Na kweli Mwambino kakanyaga mle ndani. Ngoma si ile pale miti.
Na ndio maana Mwambino anasema hamna ngoma yenye viewers nyingi ya Harmonize kama yeye ambaye hayupo ndani.
Ule mdundo umetengenezwa na Nigeria na ndio maana ile ngoma imechukua chart sana, imevunja rekodi. Sawa, ile ngoma imetengenezwa na ndio maana Harmonize amesema hivi, kama tunashindwa kupeleka maneno yetu vizuri kwa nini kwa mafansi, basi hata mdundo utobo. Kwani ameloa simepigwa kombe la dunia? Au
Watu wasimameni.
unafikiri kombe la dunia Harmonize anamuelewa alichokiimba? No, ule mdundo hadi nyimbo ya Lema ile Calm Down ile, sawa bana? Watu wanaelewa ule mdundo, yale maneno ya kawaida tu ujue. Ndio kama sisi wa Marekani ngoma zao nyingi ujue siku elimu hatuna. Lakini tunapenda jinsi gani ile midundo jinsi inavyokiki yani. Anavyoimba atajua mwenyewe. Na sisi tuna bang. Uongo. Na wao inakuwa hivyo hivyo. Huyu ameimba nini? Midundo. Ndio maana Harmonize unajua akasema basi midundo yetu iwe mizuri ifike mbali. Alimaanisha kwamba mdundo unaokufanya wewe mzungu akusikilize hata kama umeimba ujinga. Sasa unaimba atapita. Tuzikwe wote. Huyu mwingine ametoa nyimbo kama single ya Harmonize aliyotoa Alikiba. Alafu tukiongea tunaona kama tunaongea sana. Sasa Alikiba ngoma aliyotoa na ngoma ya msingo ya Harmonize ina tofauti gani? Au ina tofauti gani? Ngoma ya Diamond, Zuena na nyimbo ya Zuena tampata wapi Zuena ina tofauti gani? Hapo ndo ukosefu wa idea ninaozungumzia mimi. Pua. Imeisha hiyo. Yeah, of course, na ndio maana watu wamejipanga kila mmoja kaonesha uwezo wake. Yaani pale kila mmoja aonyeshe uwezo wake. Kwa sababu ile kampuni ni kubwa.
Watu wanasema kwamba Harmonize ndio vitu ambavyo yeye anavisupport tu, kwamba akitoka kwenye masigara basi anakuja kwenye mabia huyo.
Hanywi pombe Harmonize. Posho bana Harmonize anakula bia.
Unaona kama waini manini.
Ha, vitu vingine si mnaviona? Harmonize umeshaanza anakula bia. Harmonize hanywi pombe. Sawa. Na Harmonize kama anakunywa pombe basi anachukua wine line, anagonga, anakuwa na vitu vyake anapita hivi. Yule sio mlevi wa pombe.
Kuna muda kidini pia hairuhusiwi. Ndio maana utakumbuka kama Zuchu alikataa dili ya bia, kama unakumbuka milioni kama 800 hivi Mombasa.
Wewe kwa akili yako Zuchu anaweza kata ajili ya bia?
Walisema lakini na ikatangazwa sana.
Nani kasema sasa?
Kina Mwambino kina nani wote wali confirm.
Wewe umetumwa kumbe. Nani anataka kata milioni 800 kwa sababu ya pombe?
Maadili ya Zanzibar.
Nani kasema? Maji ya Zanzibar anakaa uchi muda wote. Maji ya Zanzibar wewe muda wote uko uchi. Maadili gani sasa? Nyimbo zote matusi, maadili gani sasa? Hakukuwa na dili pale.
Pombe haramu.
Promote tu pale kutaka mtu fulani aonekane kama amesaini dili. Hamna dili ya milioni 800. Nani kasema? Huyo Mwambino mwenyewe hajapata dili ya milioni 800 mpaka sasa hivi. Na usanii wake wote. Mwambino hajawahi kupata dili hata milioni 800. Hamna. Dili gani milioni 800 jamangu? Unaenda kufisi kampuni nini wewe? Kuna vihela vidogo vidogo vya kulipa lipa kodi hapa vya kuchukua chukua dada zetu mjini hapa wanapewa. Milioni 800, B moja, unadhamini nini wewe? Hizo pesa unachukua kana Drake huko. Wewe vipi jomba?
Zuchu alikuwa na upepo wake kipindi kile.
Iko kipindi unachozungumzia wewe Zuchu ni upepo, hakuwa msanii hivyo unavyofikiria wewe, ndio ninavyotaka kuona wewe muongo. Kipindi kile upepo gani? Zuchu mpaka sasa hivi kuna game huu mwaka wa pili. Kipindi gani sasa? Kipindi kipi?
Spidi ya sukari ya kipindi kile.
Nimekuambia hivi, hizo ni promo za kumfanya awepo juu, lakini hamna dili ya milioni 800. Na hamna kampuni yoyote hapa TZ hapa ikaja kumpa msanii yoyote dili ya milioni 800, hamna. Watapata 200, 150, 300, 150, 80, 100, 150, 800. Wewe vipi jamaa? Hamna wanamuziki huyo.
Harmonize kama collab anafanya milioni 100 na pia Uambasada pia milioni 100.
Sasa umesema kolabo. Kolabo si maisha yako ya muziki. Kolabo ni muziki, maisha yako, unapiga show pote unapata hela.
Sasa kibongo bongo wasanii unawajua hapa nani atoe milioni 100 nani?
Udhamini? Kibongo bongo. Wapo wengi tu.
Baba, muziki una hela sasa hivi. Watoto wanapambana pata hela kula, wanalipa kodi fresh.
Milioni 100 kwa ajili ya collab.
Si nimekwambia muziki sasa hivi una hela, kuna watu ambao wameukamatia muziki.
Unaweza ukatajia wasanii ambao watatu ambao unahisi wanaendana na Harmonize na wakaweza kutoa milioni 100 kwa ajili ya collab.
Siwezi kutoa pointi 3 kwa wasanii mimi nikawataja sasa hivi kwenye media. Hapo utakuwa nawapa kiki tu jomba. Siwezi kutoa kiki kwa staili hiyo.
Ila nikichungulia naona nakosa.
Na kwa sababu wasanii wako hawana hela, lazima wakose. Si hawana hela. Wakipata hela kidimbwi. Wakipata hela bata. Wakipata hela mademo, utakuwa na hela kama Harmonize au Diamond au Alikiba. Huwezi kuwa na hela kama hao watu.
Show yenyewe leo inasema bata liendelee. Kwa Harmonize naye anasupport bata.
Yeah, of course, si ndio wenyewe wenye show zao wanasema bata iendelee. Au Harmonize asitisha aseme show Konde Gang iendelee. Yeye amelipwa enda kuperform anapita hivi, bata liendelee, bata lizilo utajua wao. Yeye akishapiga show masaa yake kadhaa anapita hivi, full stop. Yeye amelipwa tu. Kwa hiyo utajua bata iendelee, bata ifupi, bata irudi, bata ifanyaje. Yeye akifika pale, bata anapiga show yake, akitoka hapo anapita hivi. Kwa hiyo bata na kuku utabaki nao wenyewe kwenye kampuni yao.
Inawezekana akapata leo akavunja usingle.
Haina maana yoyote. Tuko single bado. Tupo kazini.
Kuna mdada South Africa mmoja hivi tumeona amepostiwa na Harmonize.
Hatuwezi kuchukua majinga wajinga wa South Africa hizi. South Africa kuna mwanamke kuja TZ?
Mzigo umeona?
Na wale wauaji wale. Sitaki wauaji bwana. Kwa subiri kuna kitu kutoka Rwanda, kutoka Rwanda hapo. Visit Rwanda.
Iko kitu cha Rwanda na kusikia unaongea muda mrefu sana. Sasa je, kwa bado kinamsumbua Harmonize?
Ndio subiri sasa. Kumsumbua vipi?
Anakataliwa le?
Kumsumbua vipi? Kila kitu kiko sawa, mipango inaenda sawa. Yaani
Sasa si yuko single afu unasemaje kuna kitu Rwanda?
kwa hiyo katudange.
Maana yake bado anakataliwa.
Wewe.